Mimi sikuweza kujua kinachoendelea, nikapelekwa Mwananyamala sababu mimi nilikuwa nishazimia, nikapelekwa Muhimbili, kalazwa pale Moi. Ni ndani ya siku 3 nilikuwa sijiwezi, yani nilikuwa sitambui niko wapi.
Angalia kwa mfano sasa hivi hizi bodaboda kwa kweli zimekuwa ni chanzo cha vifo vingi sana. Bodaboda zimekuwa chanzo za vijana wengi sana. Yaani sasa hivi ukitembea barabarani huwezi kukosa kukutana na vijana watatu wanne wako kwenye magongo, mtu ana mguu nusu. Kwa hiyo ina maana kwamba ile pia ni athari. Sasa hili jambo inabidi lazima tuliangalie, na hawa madereva lazima kama ikiwezekana wapatikane professional drivers. Na kama madereva hata kama wana leseni, lazima ufanyike mkakati wa kuhakikisha kwamba wanarudishwa tena shule ili kusudi waende wakajifunze. Pengine inawezekana ile ya mtu anakwenda kuchukua leseni, na leseni zenyewe baadhi ya watu wengine kazi yao ni kununua tu, analetwa leseni nyumbani.
Athari inaanza kuanza tu nje ya kichwa, kwamba nimegongwa kichwani, basi pamevimba, ni nje tu, lakini fuvu liko vizuri, ubongo uko vizuri. Lakini kama umegongwa kwa nguvu, nje pataumia, fuvu litapasuka, lakini ubongo unaweza kuwa vizuri. Lakini kama umejigonga, umegongwa kwa nguvu, unaweza kuwa umeumia, fuvu limepasuka na ubongo umeumia, umesagika labda sehemu fulani na damu zimevilia ndani. Lakini ukiumia kwa kiwango kikubwa zaidi, damu zinaweza zikavilia mpaka ndani ya vile vyumba ambavyo vinakuwa vina maji yanazunguka muda wote. Kwa hiyo hapa tunasema huyu mgonjwa ameumia kwa kiwango kikubwa sana. Hata wale ambao tunatumia pikipiki kama njia yetu ya usafiri au kurahisisha mambo yetu tuweze kuwahi katika mambo yetu katika shughuli zetu za kila siku, basi ni muhimu sana kutumia zile kofia ngumu ili kuepuka kupata madhara.
Na lazima uwekwe umri wa watu wa kuendesha hizo bodaboda, kwa sababu sasa hivi utakuta kijana wa miaka 15 yuko na bodaboda au wa 12 yuko na bodaboda, hana anachokijua.
Kimsingi, katika usimamizi wa sheria za usalama barabarani tumekuwa tukitumia maeneo mbalimbali kuhakikisha tunakuwa na usalama ulio bora zaidi. Eneo la kwanza ni utoaji wa elimu. Katika hili eneo la utoaji wa elimu tunahakikisha watumiaji wote wa barabara, wadau wote wa barabara wanawajibika ipasavyo ili kuona barabara zinakuwa salama, kuona kunakuwa na matumizi sahihi na salama ya barabara. Katika eneo hili ambalo tunapotoa elimu tunaelimisha umma zaidi kuhusiana na vyanzo vikuu vya ajali, lakini namna ya kuepuka hivi vyanzo vikuu vya ajali, namna ya kutumia mbinu za udereva wa kujihami ili kuona ajali hizi hazitokei.